Utakuwa umewahi kukutana na hii kauli kwamba Waafrika au Watanzania hatuna utamaduni wa kurithisha mali kwa watoto wetu. Utakuwa umekutana nayo hii, hata we mwenyewe unaweza kuwa unaamini hivyo, lakini nataka nikwambie kwamba sio kweli. Sawa, nataka kutoa sababu za kwa nini tunafikiri au tunadhani kwamba Afrika au Tanzania hatuna utamaduni wa kurithisha mali kwa vizazi vyetu. Kwa nini watu wengi ukisikia vyombo vya habari wanaongelea swala la urithi, hata maskani tu umekaa na washikaji mnaongelea kuhusu mambo ya urithi urithi. Kwa nini hii kauli kwamba Tanzania hatuna desturi, sio utamaduni wetu, haipo kwenye utamaduni wetu? Binafsi yangu hii nimeisikia sana kwenye vyombo vya habari, nimeisikia sana na hapa nimetoka kutazama podcast moja ya hapa Tanzania, nimeona tena wale watu wanasema tena kitu kama hicho kwamba Tanzania hatuna desturi, sio utamaduni wetu kurithisha mali, yaani sio utamaduni wetu, yaani kwamba wanaiweka ionekane kama sio kitu ambacho tunapenda kufanya, yaani sio kitu ambacho tunapanga kufanya, yaani wanaifanya ionekane kama tunapanga kutokurithisha mali au tunapenda kutokurithisha mali ya wanaifanya ionekane hivyo. Sasa nataka tuchore mstari hapo tuone ni kwa nini iko hivi, kwa nini tunafikiria hivyo. Swala la kurithisha mali lilikuwepo toka enzi na enzi, kwa mababu zetu walikuwa wanarithisha mali, ng'ombe, mashamba, nyumba kwa watoto. Ni swala ambalo lipo. Kwa hiyo tunaposema kwamba sio utamaduni, tunakosea kwa sababu haturudi nyuma sana tunaposema tulikuwa nalo, tunarudi nyuma kidogo, inabidi urudi nyuma zaidi. Ukianza kusema kwamba hii sio utamaduni wetu, na tukikuuliza unasema sio utamaduni wetu, unarudi nyuma kiasi gani? Yaani unarudi nyuma kwenye historia kiasi gani? Unajikuta unaishia tu kipindi cha ukoloni, sawa? Na kati kuna kipindi kabla ya ukoloni, kuna maisha pia yalikuwepo, tulikuwa naishi na walikuwa wanarithishana vitu, sawa. Lakini baada ya ukoloni umekuja ukaja na mfumo mpya, ndio ikawa shida hapo sasa hawa Waafrika sasa kuanza kuadapt na mifumo mipya ya kiuchumi. Wazazi wetu wamerisishwa mahali, wamerisishwa nyumba, wamerisishwa mashamba. Sema tu tuna judge hivyo kwa sababu sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo imeendelea kidogo, kwa kuna masuala ya makampuni. Kwa hiyo tunategemea tukiongelea swala la kurithisha mali tunategemea tuone level za kina Mo Dewji, level hizo. Hizo ndo level ambazo tunategemea kuziona. Yaani tukiongelea swala hilo tunatazama level hizo. Lakini swala kitendo cha kurithisha kama kurithisha kipo na bado kinafanyika hata sasa hivi. Unakuta sehemu unaenda unakuta mama alikuwa anapika maandazi, anapika vitumbua, unakuta watoto ndani, wajukuu unao bado. Kuna mitaa ukienda huku Swahilini unakuta iko hivyo. Yaani alikuwa anapika mama hapa maandazi, kaacha labda kazeeka au labda kafariki, mjukuu au mtoto naye anakuja pale pale anapika maandazi. Hapo kiliko kitendo nini cha kurithisha, haijalishi udogo wake, hicho ni kitendo cha kurithisha. Lakini kitu ambacho kinafanya tuone kwamba sisi haturithishi, sio utamaduni wetu, ni kwanza ni kuchelewa kwetu kwa kuadapt na mifumo mipya ya ukoloni. Sawa, tumechelewa kwenda sawa na mifumo mipya ya kikoloni, yani kwamba mifumo mipya ya kikoloni ilivyokuja, mifumo mipya ya jinsi ya kurathimisha mali ilivyokuja, mifumo mipya ya kurathimisha biashara ilipokuja, Waafrika tulikuwa nyuma, tulikuwa nyuma. Kwa hiyo ni Waafrika wachache sana ambao ndo walipata nafasi ya kwenda kusoma na kuelimika na kufanikiwa na kuweza kuadapt hiyo mifumo, ndo waliweza kusajili. Lakini mbali na hapo tulikuwa tumezidiwa na wazungu, Wahindi, Waarabu walikuwa wametuzidi kwa sababu huko wenyewe walipotoka hii mifumo tayari walishaiadapt, sisi ni wageni. Kwa hiyo inaonekana kama sisi tuko nyuma na wao wako mbele. Kwa hiyo na sisi tunaanza kufukuzana sasa na hiyo, tunafukuzana na hiyo mifumo, lakini inakuwa ngumu kufikia kwa sababu hatujaanza na hiyo mifumo muda mrefu, yani tumeanza nayo juzi tu, lakini unakuta wao wameanza nayo na miaka 30 100 huko nyuma, hiyo mifumo wanayo, wanakuja huku wana take advantage ya kwamba sisi ni wageni kwenye hiyo mifumo, kwa hiyo wanaichukulia faida kwamba hawa tunaweza tukawaburuza. Unakuta Wahindi wengi hapa ni matajiri kuliko Waafrika. Kwa sababu pia Mpaka uweze kurithisha, maanake lazima pia hiyo mali uwe nayo, hiyo mali ya kurithisha lazima uwe nayo. Sawa. Sasa unaweza ukawa una mali ndio, lakini mali yako ni ndogo sana kiasi kwamba hata ukirithisha unaonekana hujarithisha. Mfano kama watu wengi wakiongelea swala la kurithisha, mfano mkubwa wanaotoa ni mfano wa Mo Dewji, kwa sababu hakuna Mwafrika mwingine aliyepanda juu sana kama Mo Dewji pale alipo. Kwa hiyo mfano mzuri unakuwa ni huo tu, hamna mfano mwingine, lakini wapo watu huko chini wanarithisha kwa udogo. Sasa unasemaje utamaduni hamna, na kati wapo watu wanarithisha, sio level ya Mo Dewji, lakini wanarithisha. Sawa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo inatokea hilo wazo la kwamba sio utamaduni wetu linatokea hapa, kwa sababu mtu ambaye amerise sana katika nchi yetu ni Mo Dewji na mtu mwingine Bakhresa, ambao wote hao sio watu wa Tanzania, ni watu wa Waarabu, sio Wahindi, ambao makampuni yao ukiangalia sio ya mwaka huu, makampuni mwaka 1000 mia ngapi huko nyuma, ambapo hata sisi hata mifumo bado, hata wasomi wachache sana nchini kwetu ambao wanaweza kushindana na ambao waliweza kuadapt uchumi wa kikoloni na kuweza kwenda nao wachache sana, ila wao wametoka huko tayari ukoloni kwao, mfano kama huko India au Arabuni, ukoloni tayari ulikuwepo muda mrefu na tayari mifumo ya kibiashara walishaambukizwa muda mrefu, kwa hiyo wako mbele zaidi yetu. Sisi ni wageni katika hii mifumo, tunaanza kutawaliwa na wakoloni, tunaanza kuiga mifumo ya koloni, kwa wao ndo wakaja kipindi hicho, kwa hiyo wakawa wametuzidi kwa namna hiyo. Sasa kwa hapo ndipo ambapo inatokea hilo swala la utamaduni kwamba sisi hatuna utamaduni, lakini utamaduni tunao na ulikuwepo na unaendelea. Ni vile tu sasa watu inabidi tukaze tu mwendo na ili tuweze kufika level hizo, lakini watu wanarithisha watoto zao mali, watu wanarithishwa mashamba, watu wanarithishwa nyumba. Ya, ndio hicho tu ambacho tunataka ni comment. Asante sana.